Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza amewaongoza askari wake leo Novemba 16, 2018 katika mapambano kati ya polisi na watu wanaotuhumiwa kuwa ni majambazi yaliyodumu kwa zaidi ya dakika 45 katika mtaa wa Ihushi, kata ya Kishili, jijini Mwanza. Katika mapambano hayo polisi wamefanikiwa kuwaua watuhumiwa saba huku askari mmoja akijeruhiwa katika mkono wake wa kushoto na hali yake inaendelea vizuri.
Askari wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza wakishirikiana na kikosi kabambe cha kufuatilia matukio haya kutoka mkoani Geita ambao mtawaona hapo baadaye, walifuatana kuja katika eneo hili wakiongozwa na huyu mtuhumiwa niliyomtaja Bwana Hashim ambaye alikiri kufanya haya matukio. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kufika hapo, kumbe nia yake ilitaka askari wetu wote wauawe. Wakati tumeingia katika eneo tukasikia anasema shemeji, tukajua kumekucha. Baada ya kumaliza kusema shemeji, risasi zikaanza kumiminika kama mvua kutokea pande mbili katika mlima huu. Askari wetu ambao alikuwa amevaa bulletproof, risasi zile hazikuweza kuwajeruhi, lakini zikamjeruhi mwenzao huyu Bwana Hashim akapoteza maisha pale pale. Askari wetu mmoja alipigwa katika ile bulletproof, zile risasi ile ina chuma cha kuzuia risasi, zimemjeruhi kidogo mkononi, lakini anaendelea vizuri. Katika mapambano hayo yaliyochukua zaidi ya dakika 45, majambazi wote waliuawa na eneo la tukio tumekuta risasi zaidi ya 71, silaha mbili kama nilivyozionyesha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikushukuru sana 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 kwa maelekezo mazito ambayo juzi uliyatoa baada ya jambazi wa kwanza Yusuf kuuawa, ambapo uliniagiza mimi na vijana wangu tusilale, uliniagiza tusichoke, uliniagiza tusirudi nyumbani mpaka tutakapokuwa tumewakamata wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulitupa morali, ulitupa nguvu, ulitupa kazi, na maelekezo yako tumeyatimiza kwa 100% kama ulivyotuelekeza. Mheshimiwa, karibu.
Asante.
Awali diwani wa kata ya Kishili amelipongeza jeshi la polisi kwa kufanikiwa kudhibiti matukio ya kihalifu yanayotishia maisha ya usalama wa wakazi wa kata hiyo inayoshuhudia makabiliano ya mara kwa mara kati ya polisi na makundi yanayoaminika kuwa ya kiuhalifu.
Imetokea kwa siku ya leo. Matukio haya yamekuwa yakitokea kila wakati kwa sababu ya mazingira mabaya ya kata yetu ya Kishili. Kwanza, giza ni kubwa sana, hatuna miundombinu ya umeme, lakini pia hatuna barabara, lakini pia hatuna kituo cha polisi. Eneo la kata ya Kishili ni kata kubwa sana, lina takriban ya wakazi 36,000 na kuendelea, lakini hakuna hata kituo cha polisi kila ambacho kingeweza kucoordinate masuala yote ya kiulinzi. Matokeo yake tunasaidiwa na kituo cha polisi jirani cha Nyakato. Sasa hali hii inatuchukulia wananchi wa Kishili kupata tabu sana, hususan ukiangalia tukio kama hili ni gumu. Mimi nilikuwa na shauri tu kutoka serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wananchi wa kata ya Kishili wako tayari kushirikiana na serikali yao kwa ajili ya usalama wa raia na mali zake. Nilikuwa ninaombi ikiwezekana tupate kituo cha polisi mapema, lakini pia tuboreshewe miundo mbinu ya mabarabara, lakini pia umeme pia. Tuko gizani 85% karibia ya kata ya Kishili hatuna umeme, lakini pia kituo cha polisi ndio hivyo hakipo kabisa. Tunapata msaada kutoka Nyakato. Kwa mimi nilikuwa ninaombi serikali iweze kuliona hili kwamba Kishili nayo ni moja ya wananchi wa Tanzania, itusaidie kwa hili ili kuokoa maisha ya Watanzania tulionao hapa Kishili.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Mwanza amesema ni wajibu wa kila mwananchi kuonesha uzalendo ili kukabiliana na visa vya uhalifu.
Kama unavyosema, maelekezo yalikuwa kwamba kuna mtandao umeshaingia. Kwa tusilale mpaka tuone. Kama ni nyoka, ukishaona mkia lazima utafute kichwa kiko wapi. Sasa hiyo kazi mmeifanya. Mimi la kwanza niwaambie hawa ndugu zetu polisi ni Watanzania wenzetu, ni ndugu zetu, ni rafiki zetu.
Lazima tuendelee kuwapa ushirikiano. Tukio kama la leo mnaliona hatari yake ilivyokuwa kubwa. Kuumia askari mmoja ni kwa sababu tu Mungu alikuwa amesimamia kwamba hao wahalifu lazima washughulikiwe. Na mimi nirudie kukupongeza sana RPC na timu yako. Kazi ni nzuri, endeleeni kufanya kazi. Jeshi letu la polisi lina uweredi wa hali ya juu sana. IGP amekuwepo hapa akitoa miongozo, akizunguka mikoa yote, lakini amekuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini RPC wetu, wapelelezi, askari wa kawaida wamekuwa wakifanya kazi kubwa. Wote sisi ni mashahidi. Mkoa wetu umekuwa na utulivu kwa sababu wamekuwa hawasubiri tu tukio litokee. Wamekuwa ni watu ambao wanawahi kuzuia matukio.
Ni Julai 7 mwaka 2017 ambapo watu sita waliosadikiwa kuwa ni majambazi waliuawa kwenye majibizano ya risasi na polisi katika mtaa wa Fumagila Mashariki kata ya Kishiri jijini hapa. Ikumbuke kwamba Disemba 3 mwaka 2016 polisi waliokamata watoto 11 wenye umri unaokadiriwa kuwa miaka 6 hadi 14 baada ya kuzingira nyumba moja kwa lengo la kuwakamata watu waliowahisi kuwa ni majambazi. Kutoka kata ya Kishiri jijini Mwanza nikiripotia MCL Digital, naitwa Jonathan Musa.